Mwenyezi Mungu atawalipa.
Itabidi ubebe kiti mpaka pale.
585.
75.
575, sorry. 575.
Iko sawa?
Oh, inasema hivi.
Asikilizeni Waislamu na watu walio na akili. Haya ndio hiyo. Hiyo ndio nimesoma saa hii. Safiri na andiko.
Inasema Masihi ibn Maryam
Jambo la kwanza wanatuambia Masihi Isa bin Maryam nini?
si chochote ila ni mtume tu.
Jambo la kwanza si chochote, ila yeye alikuwa ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Waislamu takbir. Hapa hapo tiba hapo inakuja. Alafu akatoa andiko lingine akasema Ibrahimu alipokuwepo mimi nipo. Hii andiko ni kurudisha nyuma. Kati ya Ibrahimu na Adam nani alizaliwa mbele? Nani alikuwa kabla ya mwingine? Hii ni msiba brother, na kurudisha kwa mada. Mada ya leo, je, Yesu ni Mungu? Akatoa andiko lingine, hii ni verse zako zote nataka kuzipita pita mara moja. Akatoa Qur'ani 29 aya 47, pita.
29:47 inasema hivi, 29:47, kitabu ni cha Qur'ani.
Ndio. Ndio.
Inasema na namna hivi tumekuteremshia kitabu cha Qur'ani,
Na namna hivi wanamwambia Bwana Mtume Muhammad, kwa namna hivi nimekuteremshia kitabu cha Qur'an.
basi wale tuliowapa kitabu cha Biblia.
Basi aya, hebu Muislamu aliyeko hapo nisomee kwa Kiarabu hapo. Muislamu aliye subiri kwanza,
Inasema,
Anasoma, anasoma.
kafiri. Mpe wewe mic, mpe wewe hapo Qur'an.
kusomea mimi mwenyewe, inasema kadhalika anzalna ilaika alkitab
Aya, soma wewe hapo nyuma. Ehe.
falladhina atainahum alkitab yu'minuna bihi
Ndio. Yu'minuna bihi.
wama haulai waman yu'minu bihi.
Ndio.
Aya yako imeisha.
Biblia iko hapo. Waislamu, mali penye mimba imeingilia tumalizia hapo. Akaenda akatoa Yohana 1:1 Kiarabu.
Unajua wale wote wanajua Kiislamu.
Soma.
Inasema hivi Kiswahili,
Ndio.
Huyu, umeona huyu ameshika microphone.
Si Kiswahili, soma Kiarabu Yohana 1:1 umesema wewe.
Si alitoka, alitoka.
Yohana 1:1. Oh, Yohana 1:1
Sawa.
Wote wale wawili nawaona,
inasema
Ndio.
huyo na huyu.
fil bad'i
Fil badi
Huyu ameshika kitabu.
kana alkalimatu
kana kalimati. Kwanza hapo subiri. Hapo mwanzo kulikuwa na neno, sawa.
wa kana alkalimatu inda Allah
Na ile neno lilikuwa kwa Mungu kabla Mungu hajatamka neno, lilikuwa kwake. Maliza.
wa kana alkalimatu Allah
Wakana kalimatu ma, na ile neno likawa nani? Maliza andiko.
wa kana, andiko inaisha, wa kana alkalimatu Allah, basi imeisha hapo.
Haya, maliza. Sasa kwa neno likawa Mungu. Je, swali langu ndogo, Wakristo wa Kiarabu waliokuwa zile sehemu zingine watahitaji Mungu, watamwita kwa jina gani?
Allah.
Sasa itakuwaje hapo mwanzo kulikuwa na neno, ilo neno lilikuwa kwa kifua cha Mungu, kabla hajatamka Mungu hilo neno halingetoka. Haya, akaja akasema kwamba huyu Yesu ni mwana wa nani? Ni mwana wa Daudi. Hatujadili mwana wa Daudi, tunajadili yeye Yesu ni Mungu. 8:40, piga vitu.
8:40 inasema hivi, 8:40 inasema hivi katika 8:40 kitabu ni cha Yohana Injili.
Yohana. Ndio. Naam. Ehe.
Na uambie watu wako ambao wako nyuma wasinipigie kelele au msomaji ambaye atakusomea.
Waislamu tufanye subira bana. Soma. Haya.
Inasema hivi katika 8:40 inasema hivi katika 8:40 kitabu ni cha Yohana.
40. Naam.
Lakini sasa unatafuta kuniua mimi mtu ambaye nimewaambia iliyo kweli niliyosikia kwa Mungu.
Ehe. Ndio. Mara, yaani hapa Yesu anasema lakini sasa mnatafuta kuniua mimi mtu ambaye nilimwambia iliyo kweli, nilisikia kutoka kwa nani?
Inasema hivi, nilisikia kutoka kwa Mungu.
Subiri kwanza. Andiko limesema lakini sasa mnatafuta kuniua mimi mtu ambaye nilimwambia iliyo kweli, nilisikia kutoka kwa Mungu. Alisikia kwa Mungu mgani wakati yeye tayari ni Mungu? Na tajiri ni mada. Je, Yesu ni Mungu? Angalia, mimi nasafiri moja kwa moja.
Lete, lete, lete hapo.
Aya zako hata siwezi pita zote. Siwezi pita aya zako zote, hazina kazi.
Kulilia chaki kwa
Nipigie Timotheo wa kwanza 2:5.
Timotheo wa kwanza 2:5
2:5. Alafu nije nikufundishe. Na mwalimu wangu sikifika dakika 10, nipe sasa niwafundishe hao.
inasema hivi,
Ndio.
2:5 inasema kwa sababu Mungu ni mmoja
Angalia, kwa sababu Mungu ni mmoja
na mpatanishi kati ya Mungu na mwanadamu mmoja,
na mpatanishi kati ya Mungu na mwanadamu ni wangapi?
mmoja, mwanadamu Kristo.
Nani? Ndio. Yesu. Ndacha kifo cha mende hicho. Yaani Wakristo wanako wananikimbia wananitafuta wewe. Wakristo wanako wananikimbia wananitafuta. Haya sasa turudi Yesu ni Mungu. Nipige 11:29 Mathayo.
Inasema jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo.
Maliza. Endelea. Maliza chini.
Inasema subiri kidogo.
Haya.
Yesu Mungu.
Nacha. My best friend.
Alafu huyu Mungu ana baba.
Haya sawa, maliza andiko.
Yaani alikuwa akikosea anatandikwa viboko. Akikosea tena.
Hapo hapo tunamngojea dakika 15 za mwisho.
11:29 inasema jitieni nira yangu mjifunze kwangu,
Tujitie nira Bwana Yesu, tujifundishe kwake.
kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo,
Kwa kuwa Yesu ni mpole kisha na mnyenyekevu wa moyo. Maliza.
nanyi mtapata raha nafsini mwenu,
Nanyi mtapata raha nafsi mwenu.
kwa maana nira yangu ni laini
Kwa maana nira ya Yesu ni laini.
na mzigo wangu ni mwepesi.
Ana midhambi huko. Yesu ana madhambi. 6:9 Mathayo. Safiri.
6:9 Mathayo
Yesu anasema mzigo wangu ni laini. Huku tunajadili, je, Yesu ni Mungu? Hapa anakuja kutuambia Yesu ni mwana wa Mungu. Safiri.
6:9 inasema basi ninyi salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni,
Basi nyinyi salini hivi, tulie mwalimu, tulie mwalimu, na Waislamu wote kimya. Baba yetu aliye mbinguni. Mariamu ako na mimba ya Yesu, walikuwa wanaomba baba yetu aliye tumboni. Maliza andiko.
Jina lako, yani jina lako litukuzwe,
Jina la Mungu, jina la Mungu litukuze, ufalme wako
uje mapenzi yako yatimize hapa duniani kama huko mbinguni.
Endelea.
Utupe leo riziki yetu, utusamee deni zetu.
Ndio Yesu anasema anaomba Mungu utusamee dhambi zetu, yaani utusamee madhambi yetu. Nacha mada, je, Yesu ni Mungu? Waislamu sasa acha nifundishe. Nilikuwa nampita pita tu kijuujuu. Nilikuwa namtapia pitia tu kijuujuu. Mwalimu.
Naam.
Haya. Hebu tuende katika 3:40 3 3 3 3:64.
3:64 Qur'an inasema baada audhu billahi minashaitani rajim.
Ndio. Ndio.
3:64 inasema hivi. Aya, 3:64 inasema 3:64. Subiri kidogo mwalimu anafika.
Haya sawa.
Hatuna haraka.
Ama mambo ni mpora mpora.
Hapa, hatuna haraka. Inasema hivi,
Hii ni university, Isli University.
inasema sema, enyi watu mliopewa kitabu cha Mwenyezi Mungu,
Sema enye watu mliopewa kitabu cha Mwenyezi Mungu, Mayahudi na Manasara,
Mayahudi na Manasara, njooni katika neno lililo sawa baina yetu na baina yenu,
njooni katika neno lililo sawa baina yetu na baina yenu, ndio
ya kwamba tusimwabudu yeyote ila Mwenyezi Mungu,
simwabudu yoyote isipokuwa Mwenyezi Mungu peke yake,
wala tusimshirikishe Mwenyezi Mungu na chochote,
wala tusimshirikishe Mwenyezi Mungu na kitu chochote. Maliza.
wala baadhi yetu tusiwafanye wengine kuwa waungu badala ya Mwenyezi Mungu
Wala tusifanye wengine wakawa miungu badala ya Mwenyezi Mungu.
au pamoja na Mwenyezi Mungu.
Maliza andiko.
Wakikengeuka au wakikataa, semeni, shuhudieni ya kwamba sisi ni Waislamu, tumenyenyekea amri za Mwenyezi Mungu.
Ndio. Wasemeni. Ndio. Islam takbir. Na haya tutaanza kupiga kelele.
Allahu Akbar.
58:1 Isaya.
58:1 Isaya, kupiga kelele.
Ah, wapatie na huyo moja.
58:1 Isaya.
Si tumefunga mpaka saa 12.
58:1 Isaya inasema hivi. Isaya 58:1 inasema,
Ndio.
piga kelele usiache,
Tupige kelele tusiache, tutamhubiria usiku na mchana Yesu si Mungu.
paza sauti yako kama tarumbeta, wahubiri watu kosa lao na nyumba ya Yakobo dhambi zao.
Tupaze sauti kabisa. Endelea. Sisi hapa ndio kazi yetu ambayo tunaifanya. Waislamu takbiri.
Allahu Akbar.
Kinaeleweka kieleweki?
Inaeleweka?
Kinaeleweka kieleweki?
Inaeleweka.
Maana iko sawa, iko sawa.
Iko sawa.
Tumfundishe, tumwachie.
Fundisha.
Tunampa sindano sasa.
Yesu yeye ni Mungu. 18:22 Yohana.
18:22 Yohana
Safiri. Niliona kafiri mwingine hapa anapiga makofi. Pa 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 pa. Njoo piga makofi hapa.
18:22. Haya, 18:22 inasema hivi,
18:22 Yohana.
inasema basi aliposema hayo,
Aliposema hayo,
mtumishi mmoja mmojawapo
mtumishi mmoja mmojawapo,
alisimama karibu, alimpiga Yesu kofi.
yaani mtumishi mmoja aligeuza kofi pa Mungu wa Kristo akapigwa kofi kwa sababu takbiri. Alafu Yesu katika 11:35.
11:35 inasema
Yaani watu wananikimbia na nitafuta ndacha wewe.
Yesu akalia machozi.
Yaani Mungu amepigwa kibali na huko anaanza kulia machozi. Inawezekana? 390 Qur'an.
390 390 390 Qur'ani inasema
Inna fi khalqi samawati wal ardi.
wal ardhi. Nafika huko sasa hivi.
Sawa.
Tatu inasema katika kuumba mbingu na ardhi
Mwenyezi Mungu anasema katika kuumba mbingu na ardhi.
na mfatano wa usiku na mchana ziko hoja za kuonyesha kuwapo Mwenyezi Mungu mmoja kwa wenye akili.
Wa ulil albab.
Liulil albab.
Sasa wewe chukua weke hesabuni kwenye akili. Mungu kapigwa kofi, malaika kule mbinguni angefanya nini jamani? Alafu Mungu kasaba kibara kana. Mungu kapiga kelele. Waislamu tunasimama na hii aya siku zote. 5:72.
5:72 Qur'ani inasema naam, nimefika.
Tupe vitu. Aya.
Inasema hivi,
Jamani, dakika zangu nisije nikawaibia, tusije tukawadhulumu.
iko pale inaangaliwa 5:72. Bila shaka wamekufuru wale waliosema
Ndio. Bila shaka wamekufuru wale waliosema
Mwenyezi Mungu ni Masihi Isa bin Maryam,
Mwenyezi Mungu ni Masihi Isa ibn Maryam. Kwa nini?
na hali ya kuwa Masihi alisema,
Hali ya kuwa Masihi alisema,
enyi wana wa Israeli,
enyi wana wa Israeli,
mwabuduni Mwenyezi Mungu Mola wangu na Mola wenu,
mwabuduni Mwenyezi Mungu, Mola wangu ndio Mola wenu. Endelea.
kwani anayemshirikisha Mwenyezi Mungu hakika Mwenyezi Mungu atamharamishia pepo.
Hata kama lakini hawaweki
Hakika wanaomshirikisha Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu ataharamishia pepo. Je, Biblia inatupa habari gani?
Wanajua watu wamekula.
4:10 Mathayo.
Inasema hivi 4:10 Mathayo.
Sindano inaingia. Ukiona umenyamaza kimya, sindano ipo.
Mbona kwa mwezi wa pili mbona
Aya 4:10 inasema, ndipo Yesu alipomwambia nenda zako Shetani,
Ndipo Yesu anamwambia nenda zako shetani, kwa maana
kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, mwabudu yeye peke yake.
takbiri.
Allahu Allah.
Islam takbiri. Linaeleweka lieleweki?
Linaeleweka, linaeleweka.
Linaeleweka lieleweki? Na? Iko wazi?
Dakika imeisha ama
Andiko mada iko sawa.
Bado 13.
bado? Bado tatu.
Zimebaki ngapi?
Saa hii 13.
Ziko na 13, maana kuna dakika 7. Haya, sawa.
Oya oya.
Sasa huyu Yesu ambaye tunaambiwa yeye ndio Mungu, tuambie huyu Yesu ni Mungu. Haya, mimi nataka kusafiri na Yesu. 23:15 Luka.
23:15 kitabu cha Luka.
Luka. Hayo mengine mwalimu nakuachia.
Haya baba, 23
15 Luka. Safiri.
23:15 Luka inasema
Naam.
inasema hivi, wala hata Herode.
Naam. Ndio.
23
15.
Luka, wala Herode
24:15.
24:15 inasema hivi ikawa katika kuzungumza na kuulizana kwao,
Ndio. Yaani watu walikuwa wamekaa wanazungumza na wanaulizana.
Yesu mwenyewe alikaribia akiandamana nao,
Yesu, yaani Yesu alikaribia kaandamana na wao. Nini kafanyika?
na macho yao yakafumbwa wasimtambue.
Macho yao yakafumbwa wasimtambue. Endelea.
Akawaambia, ni maneno gani haya mnayasemezana hivi mnapotembea?
Akawaambia nini? Yaani Mungu yeye amekuja kwa watu lakini hajui watu wanasema nini. Anauliza nyinyi mnasemezana nini hapa? Mnasema nini? Endelea, maliza andiko mwalimu.
Wakasimama wamekunja nyuso zao.
Walisimama huku wamekunja nyuso zao.
Kajibu mmoja wao jina lake Kleopa akamwambia, je, wewe peke yako u mgeni katika Yerusalemu,
Ndio. Je, wewe peke yako ndio mgeni katika mji wa Yerusalemu?
hata huyajui yaliyotukia humo siku hizi?
Hata Yesu ajue nini kimetokea.
Akamuuliza, akawauliza mambo gani?
Akamuuliza mara ya pili.
Wakamwambia mambo ya Yesu wa Nazareti,
Wanamwambia mambo ya Yesu wa Nazareti
aliyekuwa
aliyekuwa mtu nabii.
mtu nabii.
Waislamu takbir! Kifo cha mene ndacha mimi. Ulikuwa unanitafuta baba? Niko hapa. Ulikuwa unanitafuta? Ah, sawa. Akapiga Waebrania. Hiyo Waebrania nataka nipige 3:1.
3:1 Waibrania.
Waebrania.
Kapiga Waibrania.
Piga kwa Waebrania. Piga Waebrania 3:1.
Sisi tuna hapa chini 3:1.
Mahali penye mwiba imeingilia, tolea saidi hiyo hiyo.
Hapo hapo ndo tuna kinachotokea. 3:1 inasema, kwa hiyo ndugu watakatifu
3:1 Waebrania. Kwa hiyo ndugu watakatifu
wenye kuushiriki mwito wa mbinguni,
wenye kushiriki mwito wa mbinguni,
mtafakarini sana mtume
fikirieni sana mtume
na kuhani mkuu wa maungamo yetu
na kuhani mkuu wa maungano yetu Yesu.
Yesu,
Hapa Biblia inatuambia nabii ambaye anaitwa mtume anaitwa nani? Yesu, na anaitwa ni kuhani.
na ni kuhani
Na hapa Ndacha amesahau mada tunaongelea, je, Yesu ni Mungu? Amekuja kutuambia Yesu ni mwana wa nani?
wa Mungu.
Angalia mahali penye ugonjwa ulianza kutokea. Angalia mahali penye ugonjwa ulianza kutokea. Warumi 20:1.
Ona.
21 kitabu cha Warumi, kitabu cha Warumi 20:1.
Warumi. Ndio.
Haya, hakuna 20.
1:20 Warumi.
1:20. 1:20. Hapo sasa.
Hiyo ni
1:20 inasema hivi: kwa sababu mambo yake yasionekana tangu kuumbwa ulimwengu yanaonekana
Angalia, tangu zamani, tangu kitambo, maneno ya Mwenyezi Mungu yasiyokuwa yanaonekana tangu zamani, lakini sasa hivi yanaonekana
na kufahamika kwa kazi zake.
na kufahamika kwa kazi za Mwenyezi Mungu kuumba mbingu na ardhi. Akasema tabaraka alladhi biyadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in qadir alladhi khalaqa
Mauta wal hayata liyabluwakum,
ayyukum ahsanu amala.
yani uweza wake wa milele na uungu wake
Uwezo wa Mungu na yaani uwezo wa Mungu una nini?
yani uweza wake Mwenyezi Mungu
Uwezo wa Mwenyezi Mungu na uungu wake,
na uungu wake, hata wasiwe na udhuru,
hata wasiokuwa na udhuru,
kwa sababu walipomjua Mungu
kwa sababu hao Wakristo walipomjua Mungu
hawakumtukuza kama ndiye Mungu
hawakumtukuza kama yeye ndiye Mungu, wala hawakumshukuru kama yeye ndiye Mungu, bali
wala kumshukuru, bali walipotea katika uzushi wao, na mioyo yao yenye ujinga
unaona sasa, na mioyo yao yenye ujinga imejaa ujinga, una nini?
ikatiwa giza.
Ikatiwa giza. Elewa?
Wakajinena kuwa wenye hekima,
Kwa kunena kwao kwamba wana hekima,
Wakapumbazika.
walipumbazika, wakaubadili utukufu wa Mungu asiye na uharibifu
walipumbazika kweli, wakaubadili utukufu wa Mwenyezi Mungu asiyekuwa na uharibifu,
kwa mfano wa sura ya binadamu aliye na uharibifu.
wakabadili sura ya mwanadamu aliye na uharibifu, wakamfanya Yesu kwamba yeye ni Mungu. Hivi ndivyo mada hapa ndivyo watu waupiga, lakini walipomjua Mungu hawakumtukuza kama Mungu. Sasa angalia, anakuja mtu fulani hapa, anakuja anapanda mabuku tu,
Simu yake imebaki ngapi? Vipi Sheikh?
Bado moja.
tupiga Tito,